Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Yeah. Sauti tamu katika show tamu hii hapa ni Mseto Extra, mzazi Willy M Tuva. Leo nimebarikiwa sana kwa sababu niko na co-host. Yeah, niko na co-host ambaye ni wa kike. Leo ndio mtangazaji mwenzangu by the way. Sijakuja kumhoji hapa. Janet Otieno, karibu sana kwenye show.
Asante sana Brother Willy.
Kwanza unajisikiaje kuitwa co-host?
Najisikia vizuri sana leo na co-host na wewe, yani ni jambo la baraka kabisa.
Ushai kutamani kuwa mtangazaji katika ndoto zako za utotoni?
Nikiwa mtoto kabisa nilikuwa nimewahi.
Ushawahi? Ushai kutamani kuwa mtangazaji?
Nimewahi kutamani kwa kweli.
Basi leo nakupatia nafasi.
Kabisa. Nimefurahi kabisa. Wacha tuone vile inaweza kuwa.
Hebu jifanye unatangaza.
Nijaribu jaribu.
Hebu jifanye unatangaza tukusikie angalau.
Basi msikilizaji, karibu sana kwenye Mseto East Africa. Ni Mseto, ni Mseto?
Extra leo.
Mseto?
Extra.
Mseto Extra leo nikiwa na ndugu yangu Willy Tuva. Tunawasikiliza vizuri na karibuni sana ndani ya studio. Au vipi?
Ndio manake anaweza hawezi. Yeah, nahisi kama ana potential ya kuwa mtangazaji kwa sababu sauti pia ni nzuri. Na sauti yake nzuri ameweza kuitumia vizuri kwa sababu ameitumia kuweza kubariki watu kwa sababu ya nyimbo. Unajua nyimbo ambazo ni za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Unajua sio kila mmoja ambaye ana wito kama wako. Wako ni tofauti. Kwa nini wito wako ni tofauti?
Mwito wangu ni tofauti kwa sababu namtumikia Mungu. Unajua ukiwa ni mama, alafu ni mdada, alafu umeolewa, kiasi kidogo unapata kama majukumu yanakuwa ni mengi, lakini bado unapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Hivyo basi mwito wangu ni wa tofauti.
Okay. Sasa uli discover lini kwamba unaweza ukaimba na ukaamua kumwimbia Mwenyezi Mungu?
Tangu nilipokuwa msichana mdogo, nikiwa kwenye darasa la 5 hivi, nilidiscover kuwa naweza imba, lakini bado sikuwa na mtu ambaye anaweza kuniongoza. Hivyo nilijoin kwaya zile za nyumbani, ya makanisani zile za nyumbani, maana nimelelewa kule mashambani. Kwa hivyo nilipokuwa nikifika kama high school hivi, nikaja Nairobi, nikajoin kwaya za Nairobi. Lakini sasa pale niliamua kufanya kazi kama solo artist. Ni wakati nilikuwa nimeshaolewa kabisa, ni mama mkubwa.
Okay.
Ndiyo.
Ndio ukaamua kufanya muziki nini kama solo artist?
Kama solo artist.
Bwanako, mume wako, your husband tuseme anakusupport kabisa katika kazi yako, ama ni wale mabwana ambao wakisikia hey, naenda kazi yangu ni kuimba ama nini, anakuwa na utata?
Yaani yule baba kwa kweli nasema Mungu alinipatia yule baba. Nahisi kama sababu yangu ya kuchelewa kuwa kwenye ministry ni ya kwamba Mungu alitaka nikutane na yule baba kwanza, maana yeye amekuwa wa support kubwa sana. Kazi ambayo ninafanya ananisupport. Wakati mwingine unajua vile unaweza vunjika moyo kwenye kazi ambayo unafanya, unasikia kama kidogo unalegea, unachoka, lakini ananiambia hii ni kazi ya Mungu na lazima utaifanya kwa sababu ni kazi ya Mungu, huwezi kuiachilia. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu amenisupport kwa kiasi kikubwa sana.
Aha.
Ndio.
Okay, ni vizuri kuweza kuwa na mtu ambaye anakusupport. Najua katika kazi yako, katika safari yako ya kuweza kufikia hapa haijakuwa ati rahisi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ushaivipitia vigumu ambavyo labda vishai kufanya ushawishike hata kuacha kuimba.
Kweli.
Ishai kutokea?
Ishawahi tokea.
What happened? Tell us.
Wakati mwingine unajua kwenye hii music industry unatarajia unapofanya kazi ni kazi ya Mungu ndio, lakini tu pia ujue tunaishi duniani, hatuishi mbinguni. Na tuko na watu duniani. Na unapofanya kazi unatarajia kama kazi hii nimeifanya kwa moyo wote, nimetoa hela na time. Kwa hivyo unapotoa kazi unaona ni kama wakati mwingine una feel ni kama haijakuwa appreciated, kidogo unavunjika moyo, umegaramika pakubwa. Lakini hiyo imekuwa unakuwa disappointed kind of.
Okay. What makes a song ikose kuwa received vile unataka? Wewe unafikiri huwa nini labda haijafanyika sawa?
Kwa kweli sijawahi kujua. Kwa sababu pale ninapofanya kazi mimi najua nafanyia kazi Mungu kwa moyo. Nafanya my best kabisa, naandika my best, naenda kufanya kwa audio ambaye najua ni best, alafu audio producer ambaye najua ni best, alafu video nitafanya ambaye najua ni vizuri.
Okay.
Kwa hivyo pale isipopokelewa vizuri waka kweli, kwa kweli sijaipata, lakini natiwa moyo ya kwamba uendelee na kazi ya Mungu, japokuwa watu imepokelewa kwa style gani, yani usijali.
Usijali.
Ndio.
Alright, wapo wasanii wengi sana ambao sasa hivi wanafanya muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kuna wale ambao wanafanya muziki kiukweli unasikia mtu anaimba na kugusa kama jinsi nyimbo zako zinavyotugusa hata sisi wenyewe. What do you think is lacking katika industry ya gospel hapa nchini Kenya? What's lacking?
Mi na feel ile kitu ina lack katika industry gospel yetu ya industry sasa hivi ni kidogo tumeanza kufanya nyimbo ambayo tunaenda nje ya Biblia. Unajua pale unapookoka na unajiita gospel artist ni ya kwamba kila kitu ikae kwa njia ya gospel. Sasa pale unapokaa chini kutengeneza wimbo ya gospel, haitakani uende nje ya Biblia, na pale utaingia nje ya Biblia, basi ujue umeshaacha njia. Kwa hivyo mimi nafikiri hiyo ndio inatu cost a lot. Tunataka kuenda kwa njia ya kisasa. Unajua kisasa ile tunasahau Mungu, tunataka kuenda ni kitu gani itafurahisha binadamu.
Tunasahau Mungu.
Tunamsahau Mungu kabisa, hivyo inatutoa katika njia ya gospel.
Okay. Sasa unaweza ukawaasa vipi wasanii? Kwa sababu najua kwamba pia wanakusikiliza na pia msikilizaji angependa kujua what's the way forward? How do we do songs that are godly?
Yeah, ndio tufanye songs that are godly. Kitu ya kwanza kabisa, when you sit down to write that song, kaa chini kwanza, fikiria kwamba I'm a gospel artist, everything that I'm going to write here lazima iende kinjia ya Biblia na njia ya Mungu, nisiache nje. Na mi naweza sema ya kwamba fikiria kabisa ya kwamba why are you here in the first place? Uko hapa kwa sababu ya nini? Mwito wako ni nini? Ulipokuwa una join gospel, ulijoin ukiwa mwito wako ni kitu gani? Sasa pale utagundua ya kwamba Mungu aliniita kwa sababu gani, hautaenda nje. So fikiria kule ulianzia, ujue unaimbia nani na kwa sababu gani.
Okay. Ni sawa msanii wa gospel kuimba nyimbo ya mapenzi?
Wimbo ya mapenzi.
Kwa mfano wewe binafsi unaweza ukaimba nyimbo ya mapenzi?
Nitaipata ikiwa ngumu kidogo, labda nitamuimbia Mungu kama vile ninampenda. Kwa sababu
Unaweza muimbia bwanako? Nyimbo yani ukamsifia jinsi alivyo. Can you sing for your husband?
sasa unaona hiyo?
Can you record a song for your husband?
Yes, I can do. You see, that's now my husband. Yes, that's now my husband. I can actually sing a song for my husband.
Have you ever thought of doing that?
No, I've never thought of doing it. But now, yes, I can.
Can you do it? Shall we expect you to sing for your husband?
Okay, I can sing for my husband because if I want to sing for my husband, si yuko na mimi.
Utamwimbia nyumbani?
Si yuko na mimi, sitamuimbia nyumbani.
Lakini si unamsifia dunia ijue na pia watu wengine waweze kujifunza kutoka kwake.
Basi nitaita watu, njoeni basi tukae chini hapa, nataka nimsifie mume wangu leo. Mumsikie.
Wewe ni mbishi sana. Anyway, unasikia redio kama kadhaa, maduka kama kadhaa hivi, watu ambao wanauza ma CD na vitu kama hivyo wanausikiliza wimbo. Napokea kwako kutoka kwa dadangu hapa ambaye niko naye. Unajua, na hii ngoma ina historia by the way. Usisikie ngoma ukafikiri tu ni ngoma, yani ukawa hujui kitu ambacho kilitokea. Leo yuko hapa pia, mbali na kwamba amekuja kujizungumzia na kuzungumza kwamba yupo kwenye Groove Awards, amekuja pia kuzungumzia safari yake ya muziki. Na hii hapa ndio ilikuwa hatua yake ya kwanza kabisa kwenye muziki. Labda utuambie Janet Otieno kuhusiana na hii ngoma yako, experience yako katika wimbo unapokea kwako.
Ndio. Experience yangu katika huu wimbo Napokea Kwako ni ya kwamba nilikutana na dada Christina akiwa amekuja kwenye mission moja hapa Kenya.
Shusho.
Ndio. Tulikuwa tumefanya mawasiliano kwa muda mchache tu, alafu akaja Kitui na mimi nikawa niko kwenye hiyo church. So pale tukaanza kuongea, alafu baadaye akaondoka. Tukaongea tu, tuka change numbers and that. Alafu baadaye akaondoka. Siku moja nikaenda Dar es Salaam. Nikiwa Dar es Salaam akaniambia, alikuwa South Africa. Amerudi tu akaniambia, dada bado uko Dar es Salaam? Nikamwambia ndiyo nipo. Akaniambia unaondoka lini? Nikamwambia ndege yangu inaondoka leo saa 9. Akasema naomba usiondoke saa 9, kuna jambo nataka tu discuss. Basi amekuja mahali niko, akaniambia nataka tuimbe wimbo moja. Na mimi namwambia, sijawahi kuimba. Natamani niimbe lakini sijawahi kuimba. Anasema
Kwa nini alikuchagua kwanza? Kwa nini alisema uimbe?
hapo kabisa sijawahi jua mpaka nafikiri nilikuwa kwenye mpango wa Mungu. Mungu alitaka, maana mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo ila kanisani.
Sio kama single artist, solo artist.
Okay. So akakwambia stay.
Sasa ananiambia anataka tuimbe. Nikamwambia ndio, sijawahi kuingia kwenye studio niimbe, lakini moyo wangu unataka niimbe kama solo artist. Akasema ndio, hivi sasa leo unaanza. Nikamwambia basi wacha ni change ticket yangu basi niondoke kesho. Akasema ndio, change. Tuna change hivyo hivyo, tuna change kwa simu, alafu tunaenda kwa studio saa hizo. Tunakaa chini hapo nje ya studio, tunaandika huu wimbo, tunachangia maneno. Analeta nikileta, analeta nikileta, mpaka tukamaliza. Anasema tuingie kwa studio. Sasa namwambia, mi hujua mtu ukiandika wimbo mnaenda nyumbani, mnajifunza kwanza, mna practice mpaka ingia akilini, alafu ndio tutarudi kuimba. Akasema tunataka kuimba hivyo hivyo ndivyo Mungu ameileta. Basi tukaingia kwa studio, ananiambia wewe ndio unaanza kwa hii first verse. Namwangalia cha, nitaanzaje hii, itaendaendaje? Ananiambia, tunaambia producer aguseguse hiyo, producer mgusie gusie hiyo keyboard apate pate key yake.
Aha.
Tunagusagusa keyboard pale inaguswa, tukaanza hivyo hivyo, tukaanza hivyo hivyo, tukaenda tukaenda mpaka tukamalizia wimbo.
I say, ikaja kwenye video.
Ikaja tukimalizia video, mume wangu anaelewa sana music, ni wale wamezaliwa wako na music kwa ndani yao.
Ndani yao.
So nikampigia simu akasikiliza wimbo, akaniambia kuna places ambayo nataka mrekebishe kidogo tu ili hii wimbo ingie sawa sawa. Basi nikamwambia ya tusuggestie. Alienda na sisi pole pole hivyo mpaka wimbo ikaingia, na baadaye nikaja Kenya. Dada Christina akanifuata after 3 weeks, tukafanya video na wimbo ukatoka.
Na video, shooting of the video.
Shooting of the video ilikuwa shida kwa sababu ndio huyo hapo, sijai simama mbele ya kamera, unajua
Yaani kwanza ulikuwa, kumbuka alikuwa hajawahi kurekodi nyimbo, alikuwa hajawahi kutengeneza video.
video.
First time behind the mic, first time behind the cameras.
Sasa imagine unaambiwa kuna kitu inaenda kutokea out of hii kamera yenye tumeweka mbele yako. Kwa hivyo kidogo unakuwa unajua ile kuogopa ogopa. Sasa J Blessing ndiye alikuwa anafanya hii video, ananiambia mam, hii video mpaka tuifanye na itatokea kama vile umewahi kufanya video hii, hapa hakuna mchezo. Sasa anasema nitafanyaje? Si mimi nafikiri nasimama hapa alafu naimba tu. Akasema Kani kama vile unaongea na Mungu, mwambie mkono nini, unajua concentrate. Na tukafanya hii video tukamaliza, alafu ikatoka.
I say. Wah, na hii ni ngoma ambayo nafikiri kwamba umeisikiliza au umeishuhudia kwenye Radio Citizen, tumeicheza, umecheki video kwa sana. Hiyo ndio safari yake katika maisha ya binadamu, lazima kuwe na mwanzo. Unaweza kuwa mwanzo wako ni mgumu, lakini ndio ukawa unakutengenezea maisha yako ya kesho.
Amen.
So vumilia changamoto ambazo unazipitia, iwe kwenye biashara, iwe kwenye talanta, iwe kwenye chochote kile ambacho unakianza ama unataka kukianza.
Ndio, ndio.
Kinaweza kuwa kigumu sana ukianza, yani unashindwa nifanyeje, lakini inasaidia sana wakati ambapo unapata msaada kutoka kwa watu wengine ambao wanaelewa. Wanapokupatia ushauri, wanakujenga. Na ndio maana amejengeka mpaka amefika hapa leo. Right, katika Mseto Extra kama kawaida, mazee, dakika zinazidi kusogea, muda wangu mazee unazidi kukamilika yani, lakini nilitaka hata nipokee simu, lakini napokea pia ma SMS na tweets yani hapa zinakuja kwa wingi sana. Asante sana Kolo Arab Morkei, asante mchunguzi Jeff Koech, mdadisi Njoroge, Anet Mengich, asante kwa kusikiliza na unamkubali sana mwanadada. Edward Aduo, asante pia. Carol Ann Michi, asante pia. Mwingine Patrick Ngetich mazee, Silvo uko hapa kwenye show mazee, unasema Janet Otieno mazee, respect, salute sana kwako. Alafu yupo pia Thomas Hamisi mazee, anasema mzazi, yani nimeburudika, niko locked kabisa. Huzaifa Bish mazee, unasikiza live kutoka Middle East, yuko Riyadh kule, imagine yuko Uarabuni Riyadh, ametune in show, anasikiliza online. Big up sana Huzaifa mazee, yani nakubali sana mshikaji wangu Shivam Rapport, Douglas Omwenga na wengine wote ambao mmechangia. Mimi nasema asante sana. Dadangu, mimi naomba yani kwa sababu dakika zetu zinatukataa, kuna ngoma yako mpya kwanza.
Ndio.
Hebu tuitambulishe kwanza.
Huu wimbo inaitwa Kilele. Ni ya kwamba Mungu apokee sifa hadi kilele, kwa sababu yeye anapotufanyia kitu waga anafanya hadi kilele. Akianza kukubariki anakubariki hadi kilele. Afya akikupa anakupa hadi kilele.
Kilele.
Kila kitu anakupa anakupa hadi kilele. Na mimi pia nataka nimpatie Sifa na utukufu hadi kilele.
Kilele. Aha.
Na kuimba pia namuimbia hadi kilele.
Aha. That's what.
Hata tunapofanya kazi kwenye hii studio tufanye hadi kilele. Kila kitu fanyeni hapo nje hadi kilele, lakini yawe ni mazuri, sio mbaya.
Kilele ndio hicho. Kilele. Kweli. Kilele kizuri.
Kabisa.
Yeah.
Ndio.
So unamalizia, bless this listener na kusikiliza sasa hivi. Anahitaji neno lako la kumwaga ambalo litamhamasisha na kumbadilisha labda.
Basi nataka nizungumze nawe msikilizaji kwa wakati huu kama mtumishi wa Mungu. Nataka nikutamkie baraka ya kipekee ndani ya maisha yako kwa hayo ambayo unapitia. Kumbuka ya kwamba Mungu yupo na hajawahi shindwa. Yaani pale unapojaribu na unafikia, hapo ndio anaanza. Nataka ujiamini mahali pakubwa unapofanya chochote kile Mungu amekubariki kufanya. Usijidharau. Amka ukijua ya kwamba, amka na kichwa yako ikiwa juu kabisa, ujue ya kwamba we ni mwana wa Mungu ambaye amependwa kabisa, ndio pesa Mungu amekupatia afya na uzima. Fanya na bidii na Mungu anaenda kubariki kazi yako.
Asante sana. Mimi namaliza na hiyo kwa sababu ndio tumefika kileleni. So inabidi niseme kwa heri. Mfuate dadangu hapa kwenye Instagram, yupo, unaweza ukamcheki, unaweza ukampata kama Janet Otieno KE, yani Janet Otieno KE, at Janet Otieno KE. Follow her on Instagram. Utaweza kucheki picha zake na utapata baraka zaidi. Atakwambia jinsi gani pia unaweza kumpata kwenye Facebook na Twitter ama?
Yes. Kwenye Twitter niko, my Twitter handle is @JanetOtienoKE. Alafu Facebook niko kama Janet Otieno, niko na page, alafu niko na account.
Alright.
Enda ulike page, ni itishe friend request kwenye account. Friend request ikikataa, ni follow tu, alafu tuta like tu.
Like. Alright.
Yes.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Lock.